Sasa unajua mizuka, Nasibu ni mtu anapenda muziki. He's crazy man kwenye muziki. Kwa akanaweka melody, kuweka melody, akasema naomba niandike maneno yangu kadhaa. Akapiga kipande cha kwanza, kipande cha kwanza mara anaflow kipande cha pili.
Kikaiti
Na mimi nikaona sasa.
Shughuli imeisha.
Kwa hiyo
Vibe ilikuja hivyo yani.
ilikuwa namna hiyo. I didn't expect kwamba ata jam.
Yeah.
It's a gifted, naita gifted kwa sababu mimi na Nasibu hatukuwa na huo mpango kwa muda huo. Na aliingia kwa kubless, kwa kupenda ule wimbo.
For love yani.
For love, na ni katikati ya session yake, nikastopisha session yake na wale back vocal kawaita pale wapigaji wamestopishwa pembeni, akaanza kurekebisha wimbo wangu.
Kwa ajili ya kulifanya hili jambo.
Tukatumia masaa matatu kutoka saa 8 mpaka saa 10. Nasibu akarekodi kipande kama ba 4 au 6 hivi. Akasema Mopao, sasa nimechoka, naomba acha nirudi niende kumezea kazi yangu, afu ya kwako, kwa sababu kesho mimi narudi hapa nipo sana. Kesho tunaendelea.
Ne.
Nikamwambia mzee nashukuru.
Akapanga session.
Eti nikasema mzee nashukuru sana.
Ikageuka akamwambia mzee nashukuru sana. Sasa ukumbuke na rekodi ngoma yangu sikumdedicate Nasibu wala kuwa kwenye si, yani kwa mishemishe zetu kutoka kwenye LSG na nikasema let's give him time kwa sababu unajua tumetoka hapo kwenye album tu ya miaka miwili, na pia hata hivyo ubizi wake ulivyo na mimi na mambo yangu, yani sio muda wa kumsumbua mzee kabisa.
Wala kuwaza.
Lakini alivyo jump sasa akili yangu na kichwa kikahama pale kutoka leo usiku kwamba sasa mzee kashaingia kwenye nyumba yangu, maana sasa inabidi, maana hii sasa ni collab sasa hii. Sasa namuondoka na vitu amenisaidia kuandika kama ni copy niimbe alichokiimba au ndio collab.
Ehe, au ni kolabo.
Sasa ikabidi nimpigie studio.
Ehe.
Ikabidi nimpigie studio saa 11, saa
I love that.
Ehe.
11 usiku nikampigia sikizi, vipi mkubwa?
I love that.
Ehe.
Ashaondoka mzee. Yuko ndo anaondoka hapa.
Eh.
Nakupigia.
Eh.
Kweli mzee akachomoka baadaye mzee goma mashine. Yaani mimi siondoke nabadilisha arrangement. Nikamwambia sasa mzee tunafanya. Hii ndo tushani mkubwa ukiona mpaka ka bless hivi maana hii mkubwa kapenda.
Ndo kolabo.
Yes. Kweli kesho yake kweli mimi akaniambia mimi kesho yake nikampigia saa 7, saa 4 usiku. Akamwambia mkubwa saa 6 tutokea. Fika kabla yake huyu mzee anakuja. Yaani studio hii wiki nzima ni session yake. Kweli mimi saa 4 nikawahi kabla ya mzee kufika, kabla Diamond kufika pale. Nikafika. Kufika nikakaa pale kwa tumekaa saa 4, saa 5, saa 6, saa 7. Nikamsikiza mzee anakuja kweli. Sikiza maji. Yaani mzee hapa atakuwa na session nyumbani kwake ana rekodi na hapa anakuja. Bwana sijakaa kama nusu saa kama saa 8 nikasolo hivi. Mzee katimba kweli huyo. Kaingia na ingia yake ni kama ndo kaingia kumekucha, kaja pale na back vocal ameitwa tena na wapigaji.
Bana.
Yaani ndo mama ameanza.
Ndo kumekucha.
Na mimi session zangu na record sana lakini sio midnight sana. Bana jamani anafanya kazi sana. Yaani ile wiki, ile miezi miwili nitumia kurekodi pale kwa Stukiz.
Ana energy.
Maana nitumie mwezi mmoja na nusu tulikuwa tunarekodi hiyo project pale. Ni yeye ndo anarudisha hizo session, tunarekebisha hichi toa. Yaani could have never experienced hiyo hali na hiyo energy. Basi tulivyofika pale akafungua tena ile mashine tukaanza kurekebisha. Baadaye akaniambia Mopao ni akaanza kunipa na mipango. Baadaye akaniambia Mopao tunaondoka, hii ngoma yako kali, yani mimi nimependa. So aka bless moja kwa bwana sasa official hii ni collab.
Kutokea hapo.
Ndo ukajua ni kolabo kuanzia hapo.
Na okay, I'm like okay.